Adillatu sunna, dalili za sunna. Sasa dalili za sunna zinazoonyesha mwanamke kufunika uso ni wajibu. Wa amma adillatu sunna, ama dalili za sunna, faminha, katika hizo ad-dalilu al-awwal, dalili ya mwanzo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu aliposema, idha khataba ahadukum imraa, atakapoposa mmoja wenu kwenda kumposa mwanamke, fala junaha alayhi, hakuna ubaya kwake yeye, ayandhura minha, kumwangalia huyo mwanamke, idha kana, itakapokuwa, innama yanzuru ilaiha, anamwangalia huyo, li khitbatin, kwa ajili ya posa. Usio mzee wa mwena kuna kuangalia kila unapopelekwa hapa hapa ni fai, hapa hapa ni fai, kumbe unaangalia watoto wa watu, hauna kingine chochote kile. Lazima uwe una makusudio ya hilo na uweko tayari. Maana sio kwamba nataka nikaangalie baadaye nataka nianze chuo baada ya miaka 3 nikimaliza ndo nitaoa. Unakwenda maana yake uko tayari. Sawa jamani, eh? Naam. Fala junaha idha khataba ahadukum mar'a, atakapoposa mmoja wenu kumposa mwanamke, fala junaha alayhi, hakuna ubaya kwake yeye, an yandhura minha, kumwangalia huyo mwanamke, idha kana, itakapokuwa, inma yanzuru ilaiha, anamwangalia, li khutbati, kwa ajili ya kumposa, wa in kanat la ta'lam, hata kama mwanamke mwenyewe hajui kama kaja kuangaliwa, hata kama yeye mwanamke mwenyewe hajui kama kaja kuangaliwa. Rawahu Ahmad qala fi Mujma'i Zawaid, amesema katika Mujma'i Zawaid, rijaluhu rijalu sahih, watu wake rijalu wa hadithi hii ni rijalu waliokuwa sahihi. Wa wajhu dalala minhu, wajhu ya kuitolea dalili, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nafal junaha, amekataa ubaya, amekanusha ubaya, wa huwa alithmu, yani amekataa dhambi, anil khatibi, kwa yule mposaji, khasa idha nadhara ila makhtubatihi, kwenda kumwangalia yule makhtubatihi, mposwa wake, yule mposwa wake, bisharti, kwa sharti gani? An yakuna nadharan lilkhutba, an yakuna, iwe nadharun lilkhutba, mtazamo wa nini? Mtazamo wa kuposa. Sharti iwe mtazamo wa kuposa. Fadalla, basi ikatoa dalili hadithi hii, fadalla hadha ala anna ghaira alkhatibi, kwa asiyekuwa mposaji, kwa asiyekuwa mposaji, athimun bin nadhari ila alajnabiyya, ni kosa kumwangalia mwanamke wa kando, bikulli halin, katika hali yoyote. Wakadhalika alkhatib, vile vile alkhatib. Jamani, kuna khatibun na alkhatibu. Alkhatibu ni yule anayesimama kwenye memba, lakini alkhatibu ni nani? Ni mposaji. Sawa jamani, eh? Sema leo khatibu alikuwa nani? Khatibu leo manake mposaji alikuwa nani? Khatibu alikuwa nani? Sawa jamani. Tayib, naam. Fadalla hadha, ikajulisha ala anna ghaira alkhatibi, kwamba asiyekuwa mposaji athimun, ni mwenye kupata dhambi, binadhari ila alajnabiyya, kumwangalia mwanamke wa kando, bikulli halin, katika hali yoyote. Wakadhalika alkhatib, vile vile mposaji, idha nadhara lighairi alkhitba, atakapoangalia bila si kwa lengo la kuposa, mithlu an yakuna, mfano kuwa ghardhuhu binadhari, lengo lake ni kuangalia, binadhari taladhudh, ule mtazamo wa nini, wa ataladhudh, kustarehe tu mwenyewe, wa tamattu bihi, na kujifurahisha, wa nahwi dhalika, ile kwa dhambi. Shekhe anasema ikiwa mposaji ameruhusiwa kumwangalia mwanamke anayetaka kumposa, ni dalili ya wazi asiyekuwa mposaji hajafanya nini? Yeye huyu hajaruhusiwa. Wa illa hii hadithi ingalikuwa haina faida kwamba atakapotaka kuposa mmoja wenu basi na amtazame yule makhtuba. Asili tunawaangalia, wasituachwe tu. Asili ni kutowaangalia. Asili wanawake ni wenye kujistiri, tusiwaone, ili tuwaone tutake kuposa. Nimekuja na mtaka mwanao, ushamuona bado, tafadhali katolewa, utamuona basi. Fa in qila, ikiwa patasemwa laisa fil hadithi, hakuna katika hadithi hii bayanu ma yanzuru ilaihi, hakuna chenye kubainisha kitu gani angaliwe. Mwanamke angaliwe nini kuna kumposa, umwangalie kitu gani? Faqad yakunu almurad bidhalika nadharu sadri wan nahri, huenda ikawa faqad yakunu, huenda ikawa almuradu bidhalik, makusudio ya Mtume kwamba aangalie kwamba nadharu sadri wan nahri, Kuangalia kifua na kuangalia shingo. Faljawab, jawabu anna kulla ahadin, kwamba yoyote, yaalamu, anafahamu, anna maqsuda alkhatibi, kwamba makusudio ya mposaji, almuridi liljamal, ambaye anataka uzuri, innama huwa jamalul wajhi, kwamba ni uzuri wa nini? Uzuri wa sura, wa uso, wa masiwahu, na usiokuwa uso, taba ni nini? Ni vifuata tu, ni vifuata tu. La yuqsadu ghaliba, havikusudiwi mara nyingi. La yuqsadu ghaliba, havikusudiwi. Manake mtu akwambia bwana nitafutie mke, lakini anakupa hayo masharti hayo, Allahu musta'an, tafikiria vile anayo. Ha? Taka mwanamke aliyetulia, yeye mwenyewe sala tano hazipandi, yeye mwenyewe sala tano hazipandi. Nataka mwanamke bwana awe ni mutajalbiba, yeye mwenyewe awe anajihifadhi na nini, yeye mwenyewe ni musbilu izara, yeye mwenyewe ni musbilu izara na hali kama hizo. Jamani, riziki, watu wengi wanazingatia riziki kwamba ni katika tonge unayoitia mdomoni. Hapana, mpaka kuifahamu haki ni nini? Ni riziki. Allahumma arina haqa haqqan warzuqna ittibaa, ni riziki. Lakini kuiacha batili vile vile ni nini? Ni riziki. Wa arina batila batilan warzuqna ijtinaba, ni riziki vile vile. Kwa hiyo hata mke aliyekuwa mwema ni riziki, hata mume aliyekuwa mwema ni riziki. Kijana ambaye hujaoa, basi muombe Allah tabaraka wa taala kuruzuku mke aliyekuwa mwema. Binti ambaye hujaolewa, muombe Allah tabaraka wa taala akupe riziki ya mume aliyekuwa mwema. Wewe ambaye umeshaoa na mkeo si mwema, basi muombe Allah tabaraka wa taala au tengeneze moyo wako, kwa sababu yeye Allah ndio nani? Ndio muqallibal qulub. Yeye Allah ndio muqallibal qulub. Laysa fil hadith, mtu ikiwa atasema hakuna katika hadithi, hakuna nini? Bayanu ma yanzuru ilayhi, kubainisha kile ambacho kwamba kinachotaka kuangaliwa, au ma yundharu ilayhi, kile ambacho kwamba kinaangaliwa, ai ma yanzuru ilayhi, kile ambacho mwanamume anafanya nini? Anakiangalia. Faqad yakunu almurad bidhalika nadharu as-sadri wan-nahri. Je, mfano ikiwa makusudio ya kuangalia ni kifua na shingo, faljawab anna kulla ahadin, kila mmoja, yaalamu, anajua, anna maqsuda alkhatibi, kwamba makusudio ya mposaji, almurid, mwenye kukusudia, liljamal, kukusudia uzuri, innama huwa jamalul wajhi, ni anakusudia uzuri wa nini? Wa uso. Wa masiwahu, na usiokuwa uso, taba, ni venye kufuata tu hivyo, la yuksadu ghaliba, mara nyingi vinakuwa havikusudiwi. Falkhatibu, basi mposaji, innama yanzuru ila alwajhi, anaangalia nini? Uso. Liannahu almaqsud bidhati, kwa sababu uso ndio wenye kukusudiwa kwa dhati hasa, limuridi aljamali, kwa mwenye kukusudia uzuri, bila raib, kwa bila shaka yoyote. Uso ndio mtu ambaye anafanya anaukusudia. Naam, tunafahamiana. Kwa hiyo ndio wajhu istidlali. Kwa hiyo ikiwa mwanamke anaruhusiwa kuangaliwa uso wake na mwanamume mposaji, inadhihiri wazi kwamba uso wa mwanamke pale asili ulikuwa mposaji afanye nini? Hauoni, mpaka alipokuwa ana azima, makusudio na matakwa ya kuposa, hapa ndio akaruhusiwa kumuona uso wake, Ad-dalilu thani, dalili ya pili katika sunna, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sala na salamu ziwe juu yake, lamma amara bi ikhraji an-nisa, wakati alipoamrisha kutoka wanawake, ila musalla al-Eid, kwenda katika musalla wa Eid, qulna, wakasema wanawake, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ihdana la yakunu laha jalbab, mmoja wetu sisi anakuwa hana jalbab, mmoja wetu hana jalbab, akae nyumbani asende kuswali swala ya Idi au aende hivyo hivyo bila jalbab. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallam, litalbisaha ukhtaha, litalbisha, avae, amri hiyo, litalbisha, na alivae mwanamke huyo, ukhtaha, la dada yake, min jalbabiha, katika nini? Katika jalbabi yake, avae jalbabu la dada yake. Naam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Ina maana kama ana uwezo kwenda kuazima akafanya nini? Akaazime, analo la mwenzake, avae la mwenzake, karuhusiwa mtu akaazime. Kwa nini masali hana afanye nini? Atoke tu. Hajaambiwa atoke tu, kaambiwa avae la mwenzake. Fahadha alhadith, Hadithi hii yadullu, inaonyesha ala anna almu'tada inda nisa'i sahaba, kwamba kile ambacho kimezoeleka kwa wanawake wa kisahaba, alla takhruja almar'a, kwamba hatoki mwanamke illa bijalbab, isipokuwa kwa jalbab, wa annaha inda adamihi, na yeye mwanamke wakati wa kulikosa hilo jalbab, la yumkinu an takhruja, haimkiniki kufanya nini? Kutoka, yeye hataki kutoka. Walidhalika dhakarna, kwa sababu hiyo wakataja wanawake radhiyallahu anhuma hadha almani', hichi kizuizi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mjumbe wa Allah, hinama amarahunna bilkhuruj, pale mtume alipoamrisha wanawake kutoka ila musalla al-Eid, kwenda katika musalla al-Eid. Fabayyana an-nabiy, akabainisha mtume sallallahu alaihi wasallam lahunna, kwa wao, halla hadha al-ishkal, kuifungua huu mushkeli waliokuwa nao, halla hadha al-ishkal, kwa ajili ya kufungua huu mushkeli kwamba vipi, bi antalbisaha, avae huyo mwanamke ukhta na dada yake, min jalbabiha, katika jalbabu lake. Walam ya'dhan lahunna, wala hakuwaamrisha wanawake bilkhuruji, kutoka, bighairi jalbab, bila ya nini? Bila ya jalbab. Hakumruhusu kutoka bila ya jalbab. Ma anna alkhuruja ila musalla al-Eid, pamoja na kutoka kwenda katika musalla al-Eid mashru', jambo hili limewekewa sheria, maamurun bihi, tena lenye kuamrishwa, lirijali wan nisa, kwa wanaume na wanawake. Fa idha kana rasulullah, itakapokuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lam ya'dhan lahunna bilkhuruji, hajawaruhusu wanawake kutoka, bighairi jalbab, bila ya kuwa na jalbab, fima huwa maamurun bihi, kuliendea jambo ambalo wameamrishwa kuliendea, ambalo ni nini? Ni nini? Kuswali swala ya Idi. Fakaifa, basi vipi mtume huyu yurakhisu lahunna, awaruhusu wanawake fi tarki aljalbabi, katika kuacha jalbab, likhuruji, kwa kutoka katika jambo ambalo ghairi maamurin bihi, halijaamrishwa, wala muhtajin ilayhi, wala jambo ambalo kwamba halihitajiki. Bal huwa at-tajawul fil aswaq, bali jambo wenyewe ni at-tajawul fil aswaq, ni kwenda kuzunguka tu masokoni, kwenda kufanya jaula tu masokoni, at-tajawul fil aswaq, kwenda kuzunguka masokoni tu, wal ikhtilaf birrijal, na kwenda kuchanganyika na wanaume makazini, watafarruj alladhi la faidata minhu, na kupatikana muda ambao tafarruj na kupatikana tafrij, kupatikana muda ambao hamna nini, hakuna faida yoyote. Mwanamke aruhusi kagombezwa asitoke kwenda katika musalla al-Eid mpaka avae nini? Jalbab. Kwenda katika jambo ambalo kafanya nini mwanamke kaamrishwa nalo jambo hilo mpaka avae jalbabu. Vipi aende katika jambo ambalo halijaamrishwa aslan? Ende zake masokoni, atajawulu fil aswaq, kwenda kurandaranda masokoni, wal ikhtilatu birrijal, na kwenda kuchanganyika na wanaume, watafarruj billadhi la faida bi, na kutoka ambako hakuna faida yoyote, kujipa muda ambako hakuna faida yoyote. Wa fil amri bilabsi aljalbab, basi katika amri ya kuvaa jalbab dalilun, ni dalili ala annahu la budda min at-tasattur, hakuna kwamba hakuna budi mwanamke lazima afanye nini? Ajistiri. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi. Kwamba kule mwanamke kuvaa jalbab katika jambo la kwenda katika amri ya Allah ambayo ni kuswali swala ya Idi, asitoke mwanamke mpaka avae jalbab. Vipi kuna sokoni? Wakati tukienda katika musalla al-Eid ni katika jambo la ibada, moyo unafanya nini? Unatulizana katika taa ya Allah. Vipi katika sehemu ya masoko? Mtu anaenda makazini, wanaume na wao wivu ukawatoka, akamchukua mkewe, wakati anatoka naye tu anamwambia mke wangu leo umependeza. Kumbuka kwamba wakati anamwambia umependeza, hapa kavaa buibui, akifika kazini la buibui anafanya nini? Analivua lile kwa pembeni. Ina maana sasa anabaki kule katika kivazi kile ambacho kama kimeambiwa wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, au zaidi ya hilo, nasallallahu salama alafia. Maungo yake yote ni yenye kudhihiri. Ukimuuliza nini? Maisha magumu. Ukimuuliza nini? Wanaume wanatudumaza tu. Ukikaa naye siku mbili anakwenda kuoa, asio afanye nini wakati ni sheria? Sawa jamani, kwa lazima dada zangu, mama zangu, mashangazi zangu, Matamanio ya nafsi mtu ayaweke pembeni, lakini aangalie sheria kubwa, angalie sheria. Hawa ambao wanakushauri, wanakutia maneno, wakakubugudhi, tambua kwamba safari yako ni wewe peke yako na Mola wako. Ugeni unauanza kwenye kaburi lako, bali kwenye sakaratul maut. Ugeni unauanza hapo, unaingia kwenye kaburi. Na kwa nini sasa upinge vitu ambavyo huna haja ya kupinga kwa maneno makali, kwa maneno ya kifedhuli, mpaka kumkasirisha Mola wako? Jambo hili sio jambo la sawa sawa, eh? Naam. Kwa rasilimali ya umri tunatakiwa tuitumie vizuri kweli kweli, usije ukafika kule kwamba awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, kwani hatujakupeni umri ambao unakuwezesheni nyinyi kukumbuka yule mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, tulikupeni umri tukakupeni na nani, tukakuleteni na mjumbe aje kutosheni tu haya. Kwa watu wajitahi, sawa eh? Sawa, maumivu yanapatikana, sheitani anatia wasiwasi katika hilo, lakini simama katika nguzo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaghurrannakum ash-shaytan wala yaghurrannakum billahi al-gharur, sawa kudanganyeni yule mdanganyaji. Ad-dalilu thalith, dalili ya tatu, ma thabata fi sahihain, kile ambacho kimethibiti katika sahihi mbili. An Aisha, hadithi kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yusalli al-fajra, Mtume sallam alikuwa akiswali swala alfajiri. Fayashhadu ma'ahu nisa'un min almu'minat, wanashuhudia pamoja na mtume, wanahudhuria pamoja na mtume, nisa'un min almu'minat, wanawake katika waumini. Tena wakija wanakuwa ni nini? Mutalaffiat bimurutihinna. Nini maana mutalaffiat? Manake mutaghatiya, ni wenye kujigubika. Mutaghatiya ni wenye kujigubika. Nini maana bimurutihinna? Almurut maana yake ni aksia, ni yale mashuka muallama, yenye michoro michoro, yani fiha khutut, ndani yake ina michoro michoro, takunu min khizi, ambalo kwamba linakuwa shuka yenyewe linatokana katika khizi, katika khizi, sema kwamba katika hariri, ni aina fulani ya hariri. Ina maana fayashhadu ma'ahu nisa'u min almu'minat, wanawake hao walikuwa wakishuhudia swala ya alfajiri pamoja na mtume, hali ya kuwa ni mutalaffiati bimurutihinna, ni wenye kujigubika maguo, wenye kujigubika mashuka yenye nini, michoro michoro, yenye alama alama. Thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha wanawake hawa wanarudi kuelekea katika majumba yao baada ya kumaliza kuswali. Ma yaarifuhunna ahadun, hakuna yoyote mwenye kuwajua wao, minal ghalasi, kutokana na nini? Giza, kutokana na giza. Na maana swala alfajiri watu wakimaliza kuswali bado giza lipo. Naam. Waqalat, mama Aisha akasema maneno haya, lau raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lau angaliona mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, minan nisai, katika hawa wanawake, mara aina yale ambayo tunayaona sisi, la manaahunna, wallahi mjumbe wa Allah angaliwazuia wao minal masajid, kuja msikitini, kama manaat banu Israila nisaa, kama wana wa Israeli walivyowazuia wanawake wao kuja msikitini. Waqad rawa nahwa hadha, na amesimulia mfano wa hili ni nani? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadithi hiyo, kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, yusalli al-fajr, akiswali alfajiri, fayashhadu ma'ahu, wakishuhudia pamoja na yeye, nisaa'un min almu'minat, wanawake katika waumini. Wanawake wenyewe mutalaffiati bimurutihinna, ni wenye mutaghatiya, ni wenye kujigubika. Mutalaffihatin, walmurut ni aksia, ni yale maguo, ni lile shuka muallama, lenye michoro michoro, yani fiha khutut, ina ni alama alama hivi, takunu min hizzi, inakuwa katika aina fulani ya hariri. Kwa ni wenye kujifunika kwa guo la hariri ambalo lina michoro michoro. Thumma yarji'na ila buyutihinna, kisha wanawake hawa wanarudi kwenda katika majumba yao.
Ma yaarifuhunna ahadun min alghalas, hakuna anayewajua wao kutokana na giza. Waqalat, akasema, lau raa Rasulullah, Mama Aisha akasema, lau angaliona mjumbe wa Allah, minan nisai, kwa hao wanawake, ma raaina, yale tunayoyaona sisi, la manaahunna, wallahi mtume angaliwazuia wao min almasajidi, kuja msikitini, kama manaat banu Israila nisaaha, kama wana wa Israeli walivyowazuia wanawake zao, wanawake wao. Waqad rawa nahwa hadha, amesimulia mfano wa hii Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Wadalalatu fi hadha alhadith an wajhayn, dalili katika hadithi hizi zipo katika sura mbili. Ahaduhuma, sura ya mwanzo, anna alhijaba, kwamba hijab watasattur, na jambo la kujistiri, kana min adati nisai sahaba, ilikuwa ni katika desturi ya wanawake wa kisahaba, alladhina hum khairul qurun, ambao wao ni katika karne iliyokuwa bora. Sawa eh? Wa akramuha ala Allah, na ni wabora zaidi mbele ya Allah. Wa akramuha ala Allah azza wa jalla, na ndio wabora zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa alaha akhlaqan wa adaba, na ndio wa juu kitabia na kiadabu, wako juu kitabia na kiadabu. Watafute watu wote ambao wana tabia zilizokuwa njema, basi huwakuti kama nani? Kama masahaba ridwanullahi taala alayhi. Sawa eh? Kwa wa alaha akhlaqan wa adaba, wako juu kiakhlaqi na kitabia. Lakini si hivyo tu, wa a'maluha imana, na ni wakamilifu zaidi katika iman, wakamilifu zaidi katika iman. Wa aslahuha amalan, lakini ni wafanyaji vizuri matendo yao. Wa aslahuha amalan, na watendaji vizuri matendo yao. Fahumul qudwa, ikiwa ni hivyo wao ni nani? Wao ni vigezo. Alladhina, ambao radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao. Wa amman ittaba'uhum biihsani, na wale ambao watawafuata wao kwa wema, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wasabiquna, na wale ambao waliotangulia. Tunasema as-sabiqun, wale ambao, kwa sababu alif na lam imeingia katika nini? Ismu fa'il, na alif na lam ikiingia katika ismu fa'il maana yake nini? Ni mausul, ni mushtaq, inakuwa ni mausul. Kwa wasabiqun, na wale ambao ni watangulizi, alawwalun, wale wa mwanzo, min almuhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirin na maansar, walladhina ittaba'uhum, na wale waliowafuata wao muhajirin na maansar, biihsan ay biilmin, wakawafuata kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao, waradhu anhu, na wao watamridhia Allah tabaraka wa taala. Wa a'adda lahum, na Allah amewaandalia wao jannatin, mabustani, tajri, yapitayo, tahtaha, pembezoni mwake, al-anhar, mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, huko ndo kufuzu kulikuwa kukubwa. Fa idha kanat tilka tariqatu nisa'i sahaba, itakapokuwa hiyo ndiyo njia ya wanawake wa masahaba, ndivyo wanavyokwenda msikitini alfajiri. Walikuwa wanakwenda hadi ya kwani nani? Mutalaffiatin bimurutihinna, wamejigubika maguo yao. Fa idha kanat tilka tariqatu nisa'i sahaba, itakapokuwa hiyo ndiyo njia ya wanawake wa kisahaba, fa kaifa yaliqu bina, basi vipi itafaa kwetu sisi annahida an tilka tariqa, kwenda kombo, annahida, kukwepa njia hii, allati, njia ambayo fi ittibaiha biihsani, katika kuifuata njia hiyo kwa wema, ridha Allahi ta'ala amman salakaha, radhi za Allah zitakuwa juu ya yule ambaye ataipita njia hiyo, watabaaha, na akaifuata, kwamba hii ni njia yao masahaba. Na Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansar walladhina ittaba'uhum biihsani, na wale ambao watawafuata wao kwa wema. Hawa ndio wake wa masahaba, walikuwa wakwenda msikitini mutalaffiatin bimurutihinna. Sasa wewe ukiwa unawafuata masahaba kwa wema, basi hii ndio hali yao walivyokuwa wakitoka.
Kwa nini wewe utoke kinyume na wao? Utakuwa huingii walladhina tabauhum. Ukitaka kuwa walladhina tabauhum biihsani, basi toka kama walivyotoka wao. Si nimefahamika wajhu dalala hiyo? Tayib, naam. Naam. Fa idha kanat tilka tariqatu nisa'i sahaba, itakapokuwa hiyo ndiyo njia ya wanawake wa kisahaba, fa kaifa yaliqu bina, vipi itafaa kwetu sisi annahida, kwenda kombo, an tilka tariqati, kwenda kombo na njia hiyo, allati ambayo fi ittibaiha, kwenye katika kuifuata kwake, biihsani, kwa wema, ridha Allah ta'ala, radhi za Allah zitakuwa amman salakaha, kwa yule ambaye ataipita njia hiyo, wattabaaha, na akaifuata. Waqad qala Allah ta'ala, na kwa amesema Allah, waman yushaqiqir rasula, na yeyote ambaye atamuasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, basi tutamwelekeza atakapoelekea yeye mwenyewe, wanuslihi jahannam, mwisho wake tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na mafikio mabaya kufikia katika mafikio hayo, na mafikio mabaya kufikia katika mafikio hayo. Kwa hadithi ya mama Aisha, lakini kadhalika ya Abdullah bin Mas'ud, wajhu dalala yake moja ni hiyo kwamba hawa ndio wanawake, hivi ndio tunavyosifiwa namna walivyokuwa wakitoka, lakini kadhalika wasabiquna alawwaluna walladhina ittaba'uhum biihsani, basi wafuate wao kwa wewe. Unasihi waja wa Allah. Akhbara mama Aisha pamoja na Abdullah ibn Mas'ud wanatoa habari bi anna Rasulullah, kwamba mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lau raa minan nisa'i, lau kama angaliona mtume minan nisa'i, kwa hawa wanawake, ma raayahu, yale ambayo wanayaona wao, la manaahunna, wallahi mjumbe wa Allah angaliwazuia minal masajid, kuja misikitini. Wa hadha fi zamani alquruni almufaddala, na jambo hili lilikuwa katika nini? Karne gani? Katika nyakati za karne zilizokuwa bora. Taghayyarat alhal, hali zimebadilika, amma kana alayhi nabi, kwa kile ambacho alichokuwa nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, ila haddin, mpaka katika upeo, yaktawi, unahukumia, man'uhunna min almasajid, kuzuilika wanawake kwenda msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kashakufa. Mama Aisha anaiona ile hali. Kwa hali hii, lau kama mtume angaliwaona yeye mwenyewe, wallahi angaliwazuia. Si ndio kama kule Abdullah bin Umar alipokuwa anasoma ile hadithi, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie vijakazi vya Allah kwenda katika misikiti ya Allah. Alisemaje mwanawe? Alisemaje mwanawe? Wallahi la namna'ahunna, wallahi tutawazuia. Mtume kasema hivyo, sisi tutawazuia. Kwa nini? Kaiona ile hali ilivyokuwa ishafanya nini? Ishabadilika. Abdullah bin Umar alikuwa anayasoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ile. Kwa hiyo Salim ibn Abdullah ibn Umar yeye alikuwa ni nani? Ni mujtahid. Yeye alikuwa ni mujtahid, amefanya jitihada. Abdullah ibn Umar akamwambia, wallahi la ukallimuka abada, sitokusemesha milele. Mimi nakwambia Mtume kasema, halafu unaniambia utawazuia. Sema kwamba mpaka wamefika Kufa watu hawako pamoja, mtu na nani? Mtu na mwanawe. Kwa sababu ya nini? Sunna. Kwa sababu ya nini? Sunna. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu. Naam, tuendelee. Wa hadha fi zamani alquruni almufaddala, na haya yaliyotokezea ni katika zama za karne zilizokuwa bora. Taghayyarat alhal, hali zimebadilika, amma kana alayhi nabi, kwa yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila haddin, mpaka katika upeo ambao yaktadhi man'uhunna, unapelekea man'uhunna, kuzuiliwa kwao, min almasajid, kuna msikitini. Fakaifa bizamanina hadha, vipi katika zama zetu hizi eh? Baada nahwi 13 qarnan, baada ya karne ngapi? 13 qarnan, karne ngapi? 13. Sasa hivi karne ngapi?
Mwaka 1400, karne ya ngapi hiyo? 15. Sasa hivi tupo katika karne ya 15. Waqad ittasaa al-amr, mambo tayari yametanuka, utandawazi usiseme. Wa qalla al-haya, haya zimekuwa chache. Wa dha'fa ad-din, dini imekuwa ni nyonge. Fi qulubi kathiri minan nas, katika nyoyo za wengi katika watu. Wa Aisha wa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma, Aisha na Abdullah bin Mas'ud, fahima, walifahamu, wamefahamu ma kile ambacho wamefahamu ma kile ambacho shahidat bihi, kimetolea ushahidi hicho nini? Nususu sharia, nasi za kisheria wamefahamu wao, alkamila, zilizokuwa kamili, min anna kulla amrin yatarattabu alayhi mahdhurun fahuwa mahdhurun. Allahu musta'an. Maneno hayo wamefahamu wao, fahima, wamefahamu ma shahidat bihi nususu sharia, yale ambayo yametolewa ushahidi na nasi za kisheria, alkamili, iliyokamilika, min ya kwamba anna kulla amrin, kwamba kila jambo yatarattabu alayhi mahdhurun, ambalo linapangika ndani yake mahdhurun, tahadhari, kwamba watu wametahadharishwa jambo hilo, fahuwa mahdhurun, basi jambo hilo ni nini? Jambo hilo ni haramu. Wanaposema kwamba annahu tufidu madha, annahu tufidu tahrim, ndio hii annahu tufidu tahrim. Ad-dalilu rabi', dalili ya nne.